Huyu aliyepigwa radi hapa ni shemeji yangu, ni mke wa mdogo wangu wa pili kunifuata. Tumepokea taarifa hizi mnamo saa 8 mchana na tumefika katika eneo la tukio. Ni kweli tumethibitisha ndio yeye. Ndio.
Marehemu anaitwa nani majina yake?
Anaitwa Rehema Selemani, ana umri wa miaka 29, hajazaliwa, hajabahatika kupata mtoto hata mmoja mpaka umauti unavyomfikia hapa.
Banyeli, tukio umelipokeaje sasa kamanda?
Sisi tumelipokea kama ni mipango ya Mwenyezi Mungu, haipingiki. Wakati unapofika hakuna jinsi, hakuna kizuizi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ile aliyotushushia, kwa sababu yote yako juu yake yeye. Sisi hatuna mamlaka yoyote na wala hatuna shaka na hili. Tumemshukuru Mwenyezi Mungu. Kifupi, Mwenyezi Mungu amemchukua mbele yake, nyuma yetu sisi.
Labda ratiba ya msiba na mazishi ikoje?
Hatujapata ratiba kamili ya mazishi itakuwa ni lini. Tunasubiria uongozi wa kipolisi uje utoe maamuzi, uthibitishe. Baada ya hapo atukabidhi mwili, tutawafikisha nyumbani, ndo mazishi yatafuata. Naam.
Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Madale Hamisi Singiwe Marugu.
Habari.
Mimi ni shemeji yake na marehemu ambaye mdogo wangu ndo mke wake yeye huyo aliyofariki.
Sasa nikamwona yule mwenzie aliyokuwa naye anakuja mbio mle ndani, anasema kwa kwamba babu, kamtizame dada hapo nje ameanguka vibaya. Na kweli nikainuka kutoka, kaanguka chali. Nikamsogelea kumtizama, nikaona huyu mtu kaisha, hii radi imempiga. Ni hivyo tu, sina zaidi ya hapo.
Sasa ulivyokuta vile radi imepiga, wewe ulichukua, uliamua kufanyaje sasa, kuomba msaada ulifanyaje?
Watu walikuja. Watu walikuja wakamtizama. Mwisho wakasambaa, tukamwacha hapa hapa.
Ni mjukuu wako wewe?
Mjukuu wa mke wangu.
Mjukuu wako sasa anaishi yeye, anakaa wapi?
Nani?
Marehemu alikuwa anakaa wapi?
Ng'ambo na mmewe.
Sawa, babu, pole.
Kitambulisho.
Mimi naitwa Hamisi Ibrahim, ni mwenyekiti wa mtaa huu wa tukio.
Nini ambacho kimetokea?
Kilichotokea hapa bwana, kuna mtu inasemekana kapigwa na radi.
Ni majira ya saa ngapi?
Ilikuwa mida ya saa 8 kama na kidogo mchana.
Na ilimpigia eneo gani?
Ilimpigia eneo la hiyo nyumba hiyo hiyo ya huyo babu yake.
Na je, hili tukio ni la ngapi kutokea katika mtaa wako?
Katika mtaa wangu hili tukio ndio la kwanza. Ndio la kwanza kutokea.
Na unawaambia nini sasa wananchi wako baada ya tukio hili kutokea katika eneo lako na mtaa wako pia?
Na mimi nadhani ninachowaambia wananchi wangu wajihadhari na mvua za mwaka huu. Mvua za mwaka huu sio nzuri hata kidogo. Zimekuwa zinanyesha mfululizo na radi zikipiga sana. Kwa nachowaomba ni kujihadhari.
Majina yako ni nani?
Jina langu naitwa Hamisi.
Wakati mimi niko nyumbani nilisikia mlio. Wakati nimetenga sufuria yangu ya ugali pale, basi nikasikia mlio ta! Nikashtuka. Niliposhtuka nasema, hii radi imelia namna hii. Hata kuna kitu kimeondoka. Basi mimi nikarudi chumbani nikaenda, ewa, nikajitupia kitandani. Basi nikajitupia kitandani, huyu mwalimu kapita, ananiambia bwana huku mtakuja bwana, kumetokea tukio, radi imeua mtu. Bwana, basi mimi pale nikachukua kufuli, nimefunga mlango, ndio nikaja mpaka hapa kuja kushuhudia kweli huyo bibi huyu kweli wamemlaza pale chini, wamemfunika kanga.
Na ni tukio la ngapi kutokea?
Hapa Malolo. Hata mimi naona ni hili.
Labda unaweza ukafananisha na tukio la ushirikina?
Ushirikina mimi kwa kweli hamna. Hilo mimi sina habari nalo. Hili ni uwezo wa Mwenyezi Mungu tu wenyewe.